Yes, maandalizi ya kiufundi yamekamilika kwa sababu imetulazimu tufanye kila kitu Dar es Salaam kwa sababu Niger hatutakuwa na muda tena.
Mimi ndo mbali, si ndio? Mungu wangu mimi.
Tutafika usiku wa tarehe 19, kwa hiyo Jumamosi tutapata muda kidogo wa kurefresh na Jumapili siku ya tarehe 20 ndio ambayo tutaamkia kwenye mchezo. Kwa hiyo imetulazimu tufanye kila kitu Dar es Salaam na kila kitu kimekamilika, wachezaji wako vizuri. Tuna jumla ya wachezaji 23 ambao tumesafiri nao, kasoro wale majeruhi ndio ambao tumewacha, lakini waliosalia wote wapo kwenye kikosi. Imetulazimu kwenda na watu wengi kwa sababu tuna mechi mbili mfululizo. Tuna mechi tarehe 20 dhidi ya US Gendarmerie pale Niger, lakini baada ya hapo tuna mechi tarehe 27 dhidi ya RS Berkane kule Morocco. Kwa hiyo tumeenda full full ili kutengeneza rotation kubwa ya kikosi, kuwapa nafasi kila mchezaji apate nafasi, kwa sababu vita ni kubwa huko tuendako.
Tumeona katika kikosi imemjumuisha Clatous Chota Chama, lakini Chama haruhusiwi kucheza katika michuano hii. Vipi hilo likoje?
Yes, Chama tumeamua kwenda naye kwa sababu tunakaa siku nyingi huko safarini, tuna siku 10 na tukirejea tu hapa tarehe 28, tarehe 3 tuna mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Biashara. Kama tungemwacha Chama hapa Dar es Salaam, tafsiri yake ni kwamba angekaa siku 10 pasina kufanya mazoezi na wenzie. Tafsiri yake ni kwamba kuna uwezekano akapoteza fitness, kuna uwezekano ule muunganiko ambao tayari umeshaanza kutengenezwa kwenye timu ukapotea. Siku 10 kwenye mpira wa miguu ni siku nyingi kweli kweli. Kwa hiyo tumeamua kwenda naye ili apate fursa ya kufanya mazoezi na wenzie, lakini kubwa kabisa ile chemistry ambayo imeanza kuonekana iendelee kujengeka. Tukirejea huku kwenye vita ya NBC na Azam Sports Federation, kusiwe tena na muda wa kuanza kukutana. Kwa hiyo tumeamua kwenda naye kwa sababu za kiufundi kabisa.
Pengine lakini mnafikiria kumtumia Chama kama advantage dhidi ya mchezo wa RS Berkane akiwa ametoka huko siku chache, pia kama msoma ramani mojawapo?
Bora mtoto mtu picha pembeni.
Yes, kama atakuwa na taarifa muhimu za kutupa tutazitumia. Hii ni vita, unakusanya kila silaha. Lakini si sehemu ya benchi la ufundi. Tayari benchi la ufundi limeshafanya tathmini yake ya kitaalam kabisa, limeshawastadi RS Berkane. Kwa hiyo Chama kama atakuwa na cha kutuongezea kwenye kushinda vita hii taichukua.
Kuna wachezaji ambao wamebaki ambao ni majeruhi, labda wanatarajia kuja katika mechi ya Morocco.
Sidhani tulioondoka hawa hawa ndo ambao watacheza mechi mbili hizo za huko. Tunamkosa Kibu Dennis, tunamkosa Chris Mugalu pamoja na Hassan Dilunga. Hawa ndo hawa ambao bado wana majeraha na hatuwezi kuwa nao. Tafsiri yake ni kwamba tukirejea tutawakuta hapa Dar es Salaam. Lakini pia tunamkosa Rally Bwalya, hii leo hayupo hapa, pamoja na Muzamil Yasin ambao wenyewe wana matatizo ya kifamilia wameenda kuyashughulikia. Hao pia tumewaacha wakishughulikia mambo yao.
Tadeo Lwanga tumemuona tayari yuko fit kwa ajili ya mechi.
Yes, Tadeo Lwanga kabla ya mchezo wetu wa Azam Sports Federation tulomfunga Ruvu goli 7, msisahau, alikuwa tayari ameshapona, lakini hakuwa sehemu ya kikosi, lakini wiki moja kabla ya huo mchezo alikuwa ameshaimarika na alianza mazoezi na wenzie.
Wanasimba watarajie nini ambao wamebaki Dar es Salaam?
Yes, wanasimba watarajie makubwa kwa timu yao. Wanasimba hawana mashaka na ubora wa timu yao. Simba ilikofikia hivi sasa haiogopi nchi, haiogopi kiwanja, haiogopi mpinzani. Popote pale ambapo Simba anakwenda kucheza ina uwezo wa kushinda. Na Simba imeshashinda Kongo, imeshinda Zambia, imeshinda Botswana, imeshinda Swaziland. Popote ambapo mpinzani atakaa vibaya, Simba Sports atashinda. Tumeshachana na mpira ule wa kutegemea kushinda nyumbani peke yake. Simba popote anashinda, na hiyo ndio lengo letu kubwa la katika michezo hii miwili, ikimpendeza Mwenyezi Mungu. Lengo letu la kwanza kwenye michezo hii miwili, tusipoteze hata moja. Lengo la pili litakuwa ni kushinda michezo yote miwili.
Ulinukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari ukisema kwamba mnakwenda huko mkitazama walau alama 4 za kurudi nazo nyumbani. Wapi ambapo naona ni parahisi pa kuipatia pa kupata hizo tatu na wapi ambapo mtapata hiyo moja?
Atakayejipindua ndo ambaye tutaanguka naye. Kwa hiyo akijipindua US Gendarmerie tutaanguka naye, akijipindua RS Berkane tutaanguka naye. Lakini mechi zote mbili tutaingia kwa makini mkubwa, kwa tahadhari kubwa, kwa tension kubwa, tukiingia kusaka ushindi. Lengo ni kusaka ushindi kwenye mechi zote mbili. Mwenyezi Mungu akitujalia tukarudi na zote sita itakuwa ahlan wa sahla, ikishindikana tukapata 4 itakuwa vema zaidi. Tumekwama kabisa, basi walau alama 2.
Okay, kabla ya hivyo mnaenda kule kucheza na Berkane, Kuna wachezaji wawili ambao walishacheza ligi ya Tanzania, wanaifahamu vizuri Simba. Inaweza kawa ni njia ya kuweza kujua mitego yenu ipi.
Yes, sina shaka unamzungumzia Fisto pamoja na Tuisila Kisinda. Wakiwa hapa hapa Tanzania hawa wachezaji Simba ilichukua ubingwa kwenye mechi zote ambazo wao walikuwepo. Kwa hiyo niseme tu kwamba hakuna cha kututisha kwa hao kutufahamu wala kutujua. Kikubwa wanajua majina tu wachezaji wa Simba, lakini hawajui bora wala mbinu za Simba. Kwa hiyo hatuna mashaka nao hata kidogo. Tunakwenda kucheza nao huko huko tukiwa na ujasiri mkubwa wa kupata ushindi. Lakini la mwisho kabisa niwaambie mashabiki wa Simba, tunafahamu huko tunakwenda ni mbali. Uwezekano wa watu wote kwenda Niger, watu wote kwenda Morocco ni mgumu, lakini tunaomba sana dua zao, sala zao, watuombee tukapambane huko. Tunaenda huko kwa ajili ya kuwawakilisha wao, na ikimpendeza Mwenyezi Mungu tutawafurahisha. Lakini la mwisho kabisa tutakuwa nje ya nchi kwa siku 10. Ni siku nyingi kweli kweli. Tunatoa tahadhari kwa zile ambazo timu zinabaki hapa nyumbani, wafanye mazoezi mazuri, wafanye mazoezi kweli, wajiandae vizuri. Tukirejea kutoka huko ni vipigo kwa kwenda mbele. Kwa hiyo muda huu ambao sisi tuko zetu kimataifa huko tunafanya masuala makubwa, wenyewe wako zao ndani huku, wasizurule hovyo, wafanye mazoezi. Tukirejea itakuwa ni balaa zito. Ruvu Shooting atakuwa ni mfano halisi wa timu nyingine zote ambazo zimesalia kwenye ligi kuu ya NBC.
Ahmed, unaonya nani, biashara au upande wa pili?
Timu 15, mechi 15 ambazo zimesalia, tunawapa hiyo tahadhari, wajiandae jamani, waache masiara. Mnyama akirejea kutoka Morocco anarejea na moto hatari. Hatujaja kucheka na mtu. Tuko raundi ya 16. Tunaingia mwezi wa tatu. Mechi yetu ya kwanza raundi ya 16 tutacheza mwezi wa tatu. Huo ndiyo miezi ya mnyama Simba kwenda kileleni, na hiyo ndio kipindi cha mnyama Simba kwenda kuchukua ubingwa. Ndiyo maana tunatoa tahadhari, watu wajiandae jamani, waache masiara. Tunakwenda huko nje ya nchi kwa siku 10, tumewapisha huku wafanye maandalizi ya kutosha. Tukirejea ni vita juu ya vita.
Mpinzani wenu ambaye amewapita alama kadhaa hivi sasa, labda unaweza kusema nini juu kwamba gap linaweza likarudi kwako?
Tuzungumzi na yeye peke yake, tunazungumza na timu 15 za ligi kuu ya NBC. Niseme tu kwamba wajiandae. Tukirejea kutoka Morocco tunarudi na dozi za CAF Confederation Cup tunazileta kwenye ligi kuu ya NBC. Itakuwa hatari sana hiyo. Asanteni bwana.
Shukrani afisa habari.
Asante sana.